Naam, karibu mpenzi mtazamaji na mfuatilizi wa Sambaza Ufahamu Online TV. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu Alhaji, ndo muongozaji wa kipindi hiki. Na ndo kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na channel yetu, subscribe kwanza kisha tuendelee hapa Sambaza Ufahamu Online TV. Karibu sana. Naam, kubwa ambalo nimekufunulia leo hii ama kukuletea leo hii ni kwamba nimemtembelea mchoraji wa muda mrefu hapa katika mji mkarimu wa Lindi, naye si mwingine ni Bai Azizi. Twende tumsikilize kwa namna ambavyo yeye safari yake ya maisha ya uchoraji ilivyoanza mpaka pale leo hii katika mji huu mkarimu, kila mmoja amekuwa akimfuatilia akimfuata katika namna ya uchoraji na kuta nyingi amekuwa akizipendezesha katika kuzichora na kufanya mambo kadha wa kadha kama hivyo. Kama ndo mara yako kwanza, na kusisitiza tena, subscribe channel yetu ili uweze kupata notification.
Kwa majina naitwa Azizi Mkochela Azizi, kijiji cha Ruo, wilaya ya Lindi Vijijini. Nimekuja hapa mwaka na 93 kutokea Ruo kijijini, na kule Ruo alikuwa amenichukua mzee Nasimu Kazali, alikuwa na shughuli za kununua mpunga kule, akiwa na marehemu mjomba yangu, ndugu na mamangu mzazi, akiwa anamtumia yeye kununua mpunga, na mzee Nasimu akafika kule. Bahati nzuri akabahatika kuniona mimi, sasa huyu kijana vipi? Sasa huyu mpango mtoto dadangu, sasa huyu kijana bwana ujuzi mzuri sana. Inawezekana huyu mimi nikamchukua tukaenda Lindi kule, nikakaa naye kule ili kipaji chake kikawezekana kukua, akajipatia riziki na kujiajiri. Bahati nzuri mzee alikubali, mjomba wangu na pamoja na mama yangu alikubali, yani familia tu mzima yote walikubali kuja kukaa hapa Lindi, na mzee Nasimu akanichukua kuja hapa, nikaanza shughuli zile za kupaka paka kwanza rangi baskeli na kuandika tu kama vibango vidogo vidogo, nikaenda mpaka ikawa nimetambulika. Ikawa sana nichukua Wahindi hapa, kipindi kwa Wahindi tu ni wengi tu wanafanya biashara zao, utawala ule wa Mkapa, ikawa nawachukua kwenye maduka yao, saluni na nini na nini, mpaka nimezoeleka kufikia hatua hii. Na ofisi yangu ya kwanza kufungua ilikuwa pale Jangwani Hoteli. Kipindi kuna hoteli pale inaitwa Jangwani Hoteli, mmiliki ni huyu mjomba wangu, rafiki wa mjomba wangu mzee Nasimu Kazali. Ikawa nimefungua ofisi pale na kuweza kujiajiri, na kweli pale nikapata utambuliko zaidi serikalini, mawilayani mpaka vijijini. Nikawa na shughuli tu nyingi za kuchora. Na nilipofika mji huu, mchoraji niliokawakuta ni wawili, wachoraji niliokawakuta ni wawili, akiwemo Mwalimu Hamisi Kutelenya jina maarufu, pamoja na Bwana Kasozi alikuwa anafanya kazi kule Maji Mkoa. Na yeye bahati nzuri alikuwa ndo anaachia achia kazi ya kuchora, alikuwa anashughulika na udereva kule Maji Mkoa. Na bahati nzuri vitu ambavyo vilibakia bakia kama vile karatasi za herufi akaniachia mimi, basi ikawa naendeleza kuchora mpaka hatua hii nilipofikia. Ikawa nimeshajiwezesha kuchonga kitanda kupitia uchoraji wakati niko kwa mzee Nasimu, nikachonga kitanda, nikanunua godoro na kabati la vyombo. Matokeo yake nikamwambia mzee, mimi sasa hivi kutokana na hali ya kimaisha naona tu nikaanze kupanga nyumba. Mzee Nasimu akaniambia utaweza? Sasa ni hapa nitaweza kabisa, hamna matatizo. Na kweli nikatoka nikapanga tu pale jirani maeneo ya msikiti mpya kule. Pale kulikuwa na nyumba pale msikiti mpya pale mbele ya msikiti mpya pale Siamu ya marehemu Bakari Ngalema, ndo nikapanga mle ndani mle. Nipanga pale, nimekaa kama miaka 4 5 hivi. Kuanzia na 95 mpaka na 90, tuseme ni miaka mitatu. Kuanzia na 95 nimehamia pale mpaka na 97 nikaweza kuhama kutokana na vitu sasa vilishakuwa vingi vya mule ndani assets. Nikaweza kupanga nyumba pale Mikumbi. Nimekaa pale kama miaka mitatu. Nilipotoka pale nikaja huu mtaa wa Mchinga Road mwaka na 98 ambako niko hapa mpaka sasa hivi. Bahati nzuri nikabahatika kupata tu kiwanja hapa jirani, nikanunua hiki kiwanja nikaanza msingi kujenga hapa, na hapa nilipo ndo nyumbani pangu yani, na familia yangu naishi, na hii kazi bado ninaendelea nayo mpaka sasa hivi.
Kuchora. Kwa kweli wale bahati nzuri wale wachoraji niliokuwa nimewakuta hasa Kutenya ameshughulika kuchora chora, matokeo yake Mwenyezi Mungu akamchukua, na yule Kasozi sasa hivi bado anaendelea tu na udereva yuko huko Dar es Salaam. Kwa hiyo nashukuru hadi kufikia hatua hii hapa Lindi, kwa mkoa huu wa Lindi mimi ninatambulika zaidi. Na bahati nzuri nimewatoa wanafunzi wengi tu ambao sasa hivi wanajipatia riziki serikalini, wameajiriwa moja kwa moja, wote ni wanajeshi wakitokea kupitia JKT kutokana na shughuli hizi za kuchora ambazo nimewafundisha mimi, akiwemo Isa Ng'ambe pamoja na Omari, wote sasa hivi ni wanajeshi walitoka kupitia JKT kutokana na shughuli hizi za rangi. Kwa hiyo na wahasa tu wachoraji wenzangu ambao wanajifundisha kazi hii wasikate tamaa, waiendeleze. Ni kazi ambayo ina kipato tu kizuri, hasa zinapokuja fursa za sikukuu, kwa mfano kama inapokuja nane nane au wanapokuja waheshimiwa, mawaziri, rais. Kwa hiyo tunauaga tunaandika tu mabango mengi ya vitambaa, mabango yakitundikwa mabarabarani ya kukaribisha, ya labda ya kuwaheri. Kwa hiyo mabango yote huwaga tunakuwa tunayaandika sisi wachoraji. Kwa hiyo nawasa wachoraji wenzangu waendelee na kazi hii, wasikate tamaa. Ni ajira tu mzuri na ni kazi ambayo inakuwa iko kwenye damu. Hata ukitoka hapa kwenda Mwanza hauna chochote kile, ukifika mkoani pale Mwanza ukijiunga tu na wachoraji wenzio, wewe tayari unakuwa unapokelewa tu wazuri. Na bahati nzuri kazi hii popote unapofika pale, ukienda kwa mchoraji mwenzio, yani hatunyanyasani. Hata pale Lindi wapo wachoraji ambao wana ofisi zao, akiwemo Mustafa Michebo, kuna pale Kazumali maeneo ya stadium, wana ofisi zao. Yani kwa kweli kama mtu umetindikiwa na rangi, kwenda kuombana rangi, brush ni kitu cha kawaida tu, huwa tunapeana. Na sasa hivi mwanafunzi niliokuwa naye sasa mpaka kwa hatua hii, mpaka kufika hatua hii hapa ni mmoja tu ambaye ni naye hapa, anaitwa Bwana Rajabu Runga. Tunasaidiana la usiku na la mchana, naye akiwa ninamfundisha kuchora. Bahati nzuri mwelekeo anao wa kuandika mabango, hata ikitokea mimi kusafiri, yeye shughuli ambazo zinafika kwangu mimi anakuwa anaziendeleza kuzifanya. Toka niko darasa la pili nilijikuta tu kama kipaji. Darasa la pili na kumbukumbu kabisa, nilikuwa nachora tu kwenye daftari na nini, basi nikapata mwendelezo. Na bahati nzuri yule mwalimu mkuu ambaye alinifundisha shule ya msingi nikawa ananipa moyo wa kuchora, nimechora kwenye daftari na nini, yakitokea tu mabango ya kuandika pale ya kwenye manila shiti malamani na nini, wananikabidhi mimi kuchora, zikiwa zile picha tu za nani nani za darasa la kwanza nachora mimi kwenye shule ile ya msingi pale Ruo. Na bahati nzuri baada ya kumaliza shule ya msingi mwaka 85 nikaenda zangu Mtwara. Baada ya kutoka Mtwara pale nilikwenda kwa mwalimu mmoja pale, niliambiwa na mjomba wangu alikuwa anafanya kazi kule Mtwara, bodi ya mamlaka ya korosho kule Mtwara. Akaniambia kuna jamaa pale anachora tu vizuri, uje kwanza upate kozi ya kuchanganya rangi na maandishi. Bahati nzuri nimefika pale kwa kweli, nimechora chora, nikaandika, akanifundisha kuandika na kuchanganya rangi, basi nimeweza kufanikiwa. Nilikaa kama mwaka mmoja na nusu. Baada ya kutoka pale nikawa nimerudi tena kijijini, niliporudi kijijini nikajiunga chuo cha kilimo na mifugo, nikasoma pale muda wa miaka miwili. Nilipotoka pale ndo nikaenda zangu Ndanda kule. Pale chuoni kuna vitu vya kuchora chora pale, kuna wazungu pale wana kama VETA kachora chora pale, nikawa nimefaulu kwa hilo mpaka sasa hivi hapa nipo hatua hii. Hizi picha ni za vitambaa ambazo natengeneza frame, nikishatengeneza frame napamba kitambaa, napaka rangi ya maji, matokeo yake nachora. Hivi vitu vya kuchora inakuwa ni kama kalama tu, hasa watu wa kipaji, inakuwa kama kalama tu ya Mwenyezi Mungu anakupa. Siku unalala unakuwa kama kuna picha fulani kama unaona kwenye sura yako, kwenye mazingira yako. Sasa ngoja tu niamue kuchora picha mazingira ya bichi, au nichore tu mazingira ya kijijini, au mazingira ya labda ya maliasili, wanyama wanyama. Kwa hiyo ndo nilikuta tu nikachora hii picha. Ni mfumo kama wa bichi, watu wanapumzika hapo kwenye sherehe sherehe za sikukuu kama vile Krismasi au Idi na sikukuu zingine. Kwa hiyo sasa ni picha kama hii hapa, kama wanatokea watalii, naweza kuuza kwenye chini ya shilingi 30,000 au 25,000.
Hapa nilipo sasa hivi niko nyumbani. Niko nyumbani na shughuli zote ninafanyia hapa. Kwa hiyo nawaambia tu wazazi wawalete vijana wao. Hapa nimefungua kama kijiveta tu kidogo tu. Kama itakuwa mambo mazuri huko mbele, basi nitaenda hata manispaa, ofisi ya manispaa waweze kunisaidia ile mikopo midogo midogo niweze kujiendeleza zaidi. Na hapa napokea tu wanafunzi kuwafundisha kazi kwa muda wa miaka 3.